Mbele tuna msanii kabisa, mtangazaji pia ni Ben Kinyaiya. Mimi nataka nimdase leo Ben Kinyaiya juu ya huu msiba wa Ruge Mutahaba. Kaka Ben, mambo vipi?
Popo.
Bwana pole sana.
Ah, fresh.
Tumeona msiba umewagusa watu wengi sana na pia msiba umekuwa mkubwa.
Mambo.
Hebu tunaomba tuambie kidogo, wewe ukaribu wako na Ruge Mutahaba ulikuwa?
Ruge Mutahaba mimi ndo alinipa kazi Clouds. Ndio yeye alinipigia simu akaniambia, Ben, kuna show hapa imekufa, anataka uje Clouds, uje kuifufua, inaitwa Mama Land. Basi nilipofika ofisini kwake siku hiyo akaniambia, bwana, mimi naamini wewe hakuna mtu ambaye anaweza kuchombeza na kutangaza show za Kiafrika kama wewe nchi hii. Kwa hiyo naamini utaifufua Mama Land. Basi kuanzia hapo ndo nikaanza kufanya hiyo show ya Mama Land. Kwa hiyo namshukuru kwa mengi sana.
Taarifa ya msiba marehemu Ruge uliipata ukiwa katika situation gani?
Yaani kwa kweli niko katika hali mbaya sana. So mambo ya Mungu siwezi kuzungumza mengi.
Sawa sawa. Neno la mwisho labda mimi nilikuwa nataka nifahamu. Tumeona kuna watu wengi walikuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii DUDUBAYA kumuongelea vibaya marehemu Ruge na kuweza kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa upande wako labda ulivyoliona Ben Kinyaiya, najua una Instagram na umepitia. Ulilionaje lile tukio la DUDUBAYA kumchafua marehemu?
Ni tukio ambalo linafanywa na wapunguani pekee, watu wasio na akili, watu ambao hawana hutu. Siku zote marehemu asemwi, hata angekuwa jambazi, hata angekuwa amefanya nini hawezi kusemwa. Lakini ukiona mtu anasema hivyo, ina maana lazima apimwe akili yake, sio bure. Yaani amefanya jambo baya sana. Kwa hiyo anajua mwenyewe na halmashauri ya kichwa chake kinafanya nini.
Kwa jukumu la serikali kuchukua hatua ya kumchukua na kumweka mahabusu kidogo, wewe unalichukuliaje au unalionaje labda kwa upande wako kama Ben?
Mimi naliona sawa tu, kwa sababu huwezi ukaharibu mentality za watu, haswa wafiwa ambao wanaugulia pale maumivu ya kumpoteza mpendo wao. Wewe unakuwa eti si umedhulumiwa, si umefanya nini? Yaani ni aibu, aibu. Kwa hiyo ni sehemu sahihi, yuko sehemu sahihi nadhani.
Sawa sawa, tumeona Ruge amegusa sehemu kubwa sana wakina mama, pia amegusa kwa vijana, alitoa fursa kwa watu wengi sana na wakiendelea kumzungumzia katika mengi mazuri. Ila mimi nimeona kwenye baadhi ya posti za watu wakijaribu kuzungumzia kitendo cha Diamond kutohudhuria kwenye msiba toka siku ya kwanza na kutoonyesha kitu chochote cha kuposti, na tunafahamu Ruge pia alikuwa na mchango mkubwa wa kumtoa Diamond kwenye muziki. Tumeona nyimbo yake ya kwanza akamwambia Clouds ndio ilikuwa sehemu kubwa sana kuweza kumpa hype. Wewe kama Beni unalizungumziaje swala la Diamond hata kupost na amekuja hapa kwenye msiba amechelewa na ameonyeshwa kabisa kwamba pia hawajafurahiwa na kitendo chake, wamefunga mlango. Wewe Ben unalichukuliaje?
Kusema kweli, mimi siwezi kusema lolote kwenye hilo kwa sababu vitu vingine ni vya ndani sana. Lakini Diamond ni mdogo wangu, niliamini tangu mwanzo kwamba pamoja na kwamba hajaonekana, hajaposti, lakini angekuja msibani. Na kweli kichwa changu kilivyokuwa kinanituma hivyo, akili yangu ilivyokuwa inanituma hivyo, nimemwona leo msibani. Kwa hiyo naamini mambo mengine ni ya ndani zaidi ambayo wahusika wenyewe wanayajua kiundani. Unajua sisi hauwezi kuingilia vitu personal vya mtu, huwezi jua imekuwaje, imeingilia hapa, imetokea hapa. Kwa hiyo ni mambo ya ndani, siwezi kuyazungumzia mambo ya watu.
Tumeona pia amefika hapa na hakuweza hata kuingia ndani kuuaga mwili. Yeye Rayvanny pamoja na Harmonize wameishia, wameondoka. Kile kitendo kwa familia au kwa watu ambao wanakiona sio kizuri kiubinadamu. Kwa upande wa Ben Kinyaiya tunafahamu pia una roho ya upendo sana sana sana. Mimi nimeanza kufuatilia toka huko TBC ukawa Clouds wapi, tumekuona ni mtu ambaye unapenda kujitoa sana kwenye matukio kama haya. Wewe unalizungumziaje?
Ndio kama hivyo ninavyosema kwamba vitu vingine ni vya ndani kwa sababu huwezi jua ni kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi vitu vingi ambavyo vinawahusu wao siwezi kuvisema. Nafikiri wao wana nafasi kubwa zaidi ya kuzungumza haya mambo kuliko mimi ambaye siwezi kujua chanzo cha yote hayo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza mambo yao ya ndani.
Neno moja basi kwa Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazinimix.
Tuyaenzi yale mazuri ambayo marehemu Ruge Mutahaba ameyaacha, na ametengeneza wigo kwa vijana wengi, na ametengeneza bridge watu waweze kupita, kwa sababu siku zote hata mimi wakati nafanya kazi Cloud alikuwa anasema mimi kazi yangu natengeneza daraja, nyinyi muweze kupita mbele kwa mbele, mtajua wenyewe, lakini mimi nawatengenezea daraja muweze kuvuka, kupita na kuvuka. Kwa hiyo kama ametutengenezea daraja tunapita ili tunaenda kujenga maisha ya baadaye. Sisi kazi yake yeye kashamaliza, na ndio maana yeye mwenyewe pia anasema kwamba kwa maisha yake aliyoishi hapa duniani, pamoja na kwamba ameondoka, tusherekee, sio tu tuhuzunike. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako bro.